Sasa kwenye season 2 tulishia pale ambapo Franklin alifanikiwa kutoka jela baada ya kuwa convicted na first degree murder, yani kumuua rafiki yake ambaye ni Kevin. Sasa baada ya kutoka jela ikabidi Franklin ajiulize swali moja ambalo ni la msingi sana. Akajiuliza, huyu Teddy McDonald ni mtu aina gani ambaye ana uwezo hadi wa kumtoa mtu kwenye kesi ya mauaji, kwa sababu kesi ya mauaji ni kesi kubwa na ukizingatia Franklin Saint alikuwa tayari ameshakuwa convicted kwamba yeye ndo alifanya yale mauaji na akafungwa kabisa, lakini Teddy McDonald akafanikiwa kumtoa. So ikabidi Franklin ajiulize huyu Teddy McDonald ni mtu aina gani, yani amewezaje kunitoa kwenye kesi kama hii? Ndo akagundua kwamba Teddy McDonald ni mtu ambaye sio mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa kuliko hata polisi wenyewe. Kwa hiyo huenda akawa anafanya kazi kwenye taasisi mojawapo ya ulinzi na usalama aka CIA. So akawa amegundua kwamba Teddy sio mtu wa kawaida na ndio hivyo tayari anafanya naye biashara ya madawa ya kulevya. Kama mnakumbuka, Teddy McDonald ni CIA operative, yani anafanya kazi na CIA na wanaingiza madawa ya kulevya Marekani, wanauza alafu wanapata hela wanaenda kufund vita huko Nicaragua, vita ya Contras ambao walikuwa wanapigana na Sandinistas, serikali ya Masandinistas. Kwa hiyo Franklin akagundua kwamba huyu Teddy McDonald sio mtu wa kawaida, japokuwa hakugundua moja kwa moja kwamba ni CIA. Kwa hiyo bado akawa anaendelea kufanya research. Wakati huo biashara yake ikawa inaendelea kufanya vizuri, ikawa inakuwa kubwa, ni ikawa kama organization fulani hivi ya kuuza madawa ya kulevya, na ikawa na structure ambayo inaeleweka, kila mtu akawa na majukumu yake. Biashara ikawa kubwa hadi akamnunulia mama yake nyumba na akamsaidia mjomba wake Jerome kufanya biashara au kufungua store ambayo inahusiana na mambo ya sound system. Sasa siku moja akiwa kwenye harakati zao kama kawaida za kwenda kupakua hela kwenye lile truck la kusambaza madawa ya kulevya aina ya crack cocaine, kumbe kuna washikaji walikuwa kwa pembeni wanawasomea ramani, yaani washikaji ambao walikuwa wametumwa kwenda kupeleleza jinsi ambavyo kina Franklin wanafanya shughuli zao za kuuza hiyo crack cocaine. Sasa washikaji wakiwa wamekaa pale pembeni wakaona lile gari. Sasa kuna washikaji wawili au washikaji wawili wakaingiza tamaa, wakaamua kwenda kuvamia kabisa ile truck kwa sababu wanajua kwenye truck huko kuna madawa ya kulevya, lakini pia kuna pesa za kutosha. Kwa hiyo wakifanikiwa kuliteka lile truck wakaondoka nalo, watakuwa wamefanikiwa kuondoka na madawa mengi na pesa nyingi sana. Lakini mshikaji mmoja akawa anajaribu kuwazuia wenzake, anawaambia bana, msiende kwenye hilo truck kwa sababu kama kuna pesa na kuna madawa kule, maana yake kuna ulinzi mkali. Lakini washikaji hawakutaka kusikia. Kwa hiyo washikaji wawili wakashuka wakaanza kufuata lile truck, lakini kabla hata hawajafanya chochote akatokea Leon na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Fatback, wakapiga risasi pale wakaua wale majamaa. Lakini kwa bahati nzuri mshikaji mmoja ambaye alikuwa amebaki kwenye gari kama lookout, yani mtu ambaye anabaki pale ili akishafanya tukio akimbie, yeye akawa amefanikiwa kusalimika. Kwa hiyo akawasha gari akachoma. Sasa kumbe washikaji ni washikaji ambao wametumwa na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Manboy au Drew Miller. Kwa hiyo sasa jamaa akarudi kwa Manboy akamuelekeza, akamwambia bana, kuna wale washikaji ambao tumeenda kule, majamaa wameingia tamaa wakajaribu kuvamia truck la Saint wakapigwa risasi wamekufa na mimi nikafanikiwa kuchomoka. So Drew alivyosikia hivyo akaona okay, hii inaweza ikawa opportunity, inaweza ikawa fursa. Japokuwa amepoteza watu wawili, lakini akaona inaweza kuwa opportunity. Sasa taarifa zikamfikia Franklin Saint kwamba kuna washikaji ambao walijaribu kuvamia truck kuiba hela na madawa ya kulevya. So Franklin akasema anachotaka ni kwamba watafute wafanye research. Akamtuma Leon na Fatback akamwambia fanyeni research, hakikisha mnajua watu ni kina nani, wanatokea wapi na wametumwa na nani. Ukishapata hiyo taarifa uje uniambie ili tujue tunaenda kuwafanyaje hao watu. Kwa hiyo kina Leon wakaanza kufanya hiyo research ambao wametumwa na Franklin Saint. Sasa wakiwa bado wanajipanga kwenda kuwavamia kina Manboy, kwa bahati nzuri Manboy akaenda mwenyewe kuongea na Franklin Saint, wakamruhusu aingie ndani. Manboy akafika pale, kumbe anafahamiana na Franklin Saint, walishawahi kusoma wote. Kwa hiyo akawa anaongea pale na Franklin Saint, anamwambia bana, samahani sana kwa kilichotokea, kwa sababu sikuwa na nia hiyo. Mimi niliwatuma washikaji zangu kuja kuangalia competition yangu ni competition ya aina gani, yani kuangalia wapinzani wangu au washindani wangu wa kibiashara wanafanyaje biashara, lakini kwa bahati mbaya wakaingiwa na tamaa wakataka kukuibia, ndo likatokea lililotokea. Kwa hiyo naomba opportunity au naomba nafasi niweze ku level the score, yani kuweka haya mambo sawa. Franklin akamwambia okay, nakusikiliza. Manboy akamwambia kwanza kabisa ofa yangu ya kwanza ni kwamba nitakuwa nanunua mzigo kutokea kwenu, yani nitakuwa nanunua mzigo moja kwa moja kutokea kwenu, nitakuwa mteja wenu. Lakini cha pili nitakuletea dereva ambaye alifanikiwa kusalimika baada ya kufanya tukio. Kwa hiyo nitakuletea dereva, utamfanya mwenyewe unachojua. So Franklin akaona okay, amemrahisishia kazi. Kwa hiyo akakubaliana na Manboy, akamwambia bana, itabidi unipe location na huyo mtu alipo, alafu tuanze kufanya biashara. Kweli wakampa location. Franklin akamtuma Leon na Fatback wakamfuata mshikaji wakamuua. Sasa siku moja mjomba wake na Franklin akakuta store yake imevamiwa, yani imevurugwa vurugwa kinoma noma, vitu vimevunjwa vunjwa, vimetupwa vingine, lakini hakujua ni nani ambaye alihusika na kufanya hivyo. Sasa kama unakumbuka, Yule mwanadada Claudia ambaye ndo alinunua mzigo mara ya kwanza kabisa kwa Franklin Saint ndo alikuwa amesababisha hilo tukio, kwa sababu alikuwa na ugomvi na Louis, anti yake na Franklin Saint, na ugomvi wake ndo kapelekea akawatuma watu akavamia store ya Jerome, akavuruga vuruga, akavunja kila kitu. So Louis akawa amefanikiwa kujua kwamba Claudia ndo amefanya hilo tukio, akamfuata Franklin akamwambia kila kitu. Franklin akaona okay, isiwe kesi, wakaplot au wakafanya mpango, wakaenda wakamuua Claudia. Kwa hiyo akafanikiwa kuondokana na Claudia. Sasa kwenye neighborhood ya Franklin Saint kuna polisi mmoja ambaye anaitwa Andre, na huyu Andre ni jamaa mmoja ambaye alikuwa anamuona yani Franklin Saint kuanzia kipindi akiwa mdogo na nini, na Andre pia na binti yake ambaye anaitwa Melody, na kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, Melody ni demu wake na Franklin Saint. Sasa huyu ofisa Andre ni ofisa ambaye alikuwa ameona ni the way ambavyo hizo dawa za kulevya ambazo zinatengenezwa na Franklin Saint zinaleta madhara sana kwenye neighborhood yao. Kwa hiyo akawa amechoka kuona watu wanavyokufa, wengine wanakuwa mateja na nini. Kwa hiyo akawa amechoka kabisa kuona hiyo situation. So alichoamua kufanya, akamfuata mkuu wake wa kazi akamwambia, bana, mimi naomba kibali maalum nikafanya operation kwenye neighborhood yangu kule, kwa sababu ile neighborhood naijua vizuri. Kwa hiyo nipe kibali tu niende nikafanya operation maalum ya kukamata watu wote ambao wanajihusisha na kuuza, kutengeneza na kusambaza madawa ya kulevya. Kweli akapewa kibali na wakuu wake wa kazi. Sasa Franklin Saint akawa anaingiza hela nyingi sana kiasi kwamba akawa hadi hana namna ya kuhifadhi hizo hela, ukizingatia Franklin Saint ni mtu mweusi, kwa hiyo hawezi tu akachukua hela zake alafu akaenda benki akadeposit kiasi kikubwa cha hela, watamshtukia kwamba kuna mchongo ambao anaufanya. Kwa hiyo akamfuata Avi akamuomba msaidie namna ya kudeposit hizo hela kwenye offshore account, yani kwenye account za nje ya nchi, ili asisanukiwe kama anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Kweli bana Avi akamsikiliza kijana pale akamwambia nipe muda kidogo nitafuatilia alafu nitakuletea mrejesho. Na kweli baada ya siku kadhaa Avi akamfuata Franklin Saint akamwambia bana, nimeshapata benki moja ambayo iko huko Panama, kwa hiyo inabidi tufanye mpango tuende ukadeposit hela. Kweli bana Franklin akapiga suti na nini, akaongozana na Avi akaenda hadi huko Panama. Sasa kufika kule Avi akaanza kuleta siasa nyingi, mara anamwambia Franklin itabidi tusubirie siku 2, lakini itabidi uniachie hela ili watu wakija, kwa sababu wao ambao wanahusika na kuhandle hizo hela zako hawapo kwa sasa, kwa hiyo itabidi uniachie hela wakija ni wakabidhi. Kwa hiyo Franklin akawa moja kwa moja ameshtukia kwamba kuna mchongo ambao hauko sawa hapa, Avi anataka kumcheza. So ikabidi ajifanye kama anaondoka, akamwambia bana Avi, sikia, kama watu hawapo mimi naondoka na hela zangu sikuachii. Kwa hiyo ikabidi kweli Avi afunguke, akamwambia bana, kuna export ambayo alifanya, alisafirisha mzigo wa silaha, lakini kwa bahati mbaya alipita ruti ambayo hakutakiwa kupita. Kwa hiyo ule mzigo wa silaha ukataifishwa, watu wakauteka ule mzigo, na anadaiwa na kikosi cha mamafia, anadaiwa kama dola milioni 2. Kwa hiyo akamwambia Franklin Saint kama ataweza, kama atamuonea huruma, atamzingatia, ampe hicho kiasi cha hela ili aweze kulipa kwanza hilo deni, alafu atamrudishia na riba. Kwa hiyo Franklin akaona okay, kwa sababu Avi ni mtu ambaye ndo alimsaidia mara ya kwanza kabisa, ni kama mentor wake kwenye drug business, akaamua kweli amfanyie tu favor, akamwambia basi nakupa, lakini utanirudishia hela yangu. Kwa hiyo akawa amefanikiwa kumpa Avi hela na akafanikiwa kudeposit huko kwenye benki ya Panama. Sasa huku upande wa pili, baada ya ofisa Andrew kupewa kibali cha kwenda kufanya ile operation maalum ya kuwachukua watu wote ambao wanajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa madawa ya kulevya, akaanza operation yake bana, piga msako wa kufa mtu kwenye neighborhood pale. Akavamia operation zote ambazo zinahusiana na madawa ya kulevya, akawakamata madrug lord wote, akawatupia ndani, akaharibu haribu structure zote za madawa ya kulevya, na akavamia kwa kina Franklin Saint. Mbaya zaidi, akavamia nyumbani kwa mjomba wake Franklin Saint na anti yake Franklin Saint. Japokuwa hapo nyumbani kulikuwa mna madawa ya kulevya, lakini kwa sababu tu yeye ni officer, ni polisi na ana uwezo wa kufanya hivyo, akavamia nyumbani kwa mjomba wake Franklin Saint, akampiga kinoma noma, alafu akamkamata. Sasa Franklin Saint kurudi akapata habari ya kila kitu kilichotokea. Kwa hiyo akaanza kwanza kufanya mpango wa kuwatoa watu wake ambao wameshikiliwa polisi na nini. Akawafanya mpango, akatumia connection zake zote ambazo yuko nazo akawatoa watu wake. Lakini pia akaona ni kati ya vitu ambavyo vimesababisha operation yake kushtukiwa na kuzuiwa ni kwa sababu watu wake hawana umakini kwenye kazi. Yaani unakuta kuna muda wako kwenye kazi, wako kwenye chimbo la kutengeneza madawa, wanapiga mziki, wanapiga makelele nini, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa wao kusanukiwa walipo. Kwa hiyo sasa akabidi kwanza aweke discipline. Akawaita vijana wake kwenye kikao, akaambia bana, mimi najitahidi sana kufanya kazi kubwa kuwapambania nyie, nihakikisha kwamba na nyie mnakula, lakini at the same time na nyie mnafanya uzembe ambao hautakiwi kuwepo. Kwa hiyo mimi nataka niweke mfano, nataka nimtumie mwenzenu kama mfano hapa, kwa sababu najua kuna uzembe ambao umeufanya uliopelekea paka operation yetu ikakamatwa. Kwa hiyo akamchukua mshikaji mmoja pale akamzibua kinoma noma, wakamuua. Hiyo ni kuweka mfano kwa wengine wote ili wasije wakafanya tena uzembe. Sasa kilichomuuma Franklin Saint zaidi ni baada ya kumuona mjomba wake the way ambavyo alikuwa amepigwa, jamaa katoka hospitalini amepigwa kinoma noma, ameumia vibaya. Kwa hiyo Franklin akajua tu moja kwa moja aliyehusika na hili tukio ni Andre, kwa sababu pia anti yake alimwambia wakati zoezi linafanyika alimuona Andre amefika pale, na baada ya kuona mjomba wake Franklin amepigwa akacheka, yani kuonyesha kwamba ni na mkome, yani kwamba safi sana, bora hata kimewatokea. Kwa hiyo alio conduct operation yote hiyo ni Officer Andre. Kwa hiyo ikamuuma sana Franklin Saint na akaapa inabidi afanye jambo kwa ajili ya kumzuia Officer Andre. Lakini tabu inakuja wapi? Tabu inakuja pale ambapo Officer Andre ni baba wa demu wake na Franklin Saint. Kwa hiyo ikabidi Franklin Saint atafute namna ambayo itakuwa sio namna ya kuumiza sana, yani sio kumuua kabisa Officer Andre, lakini atafute namna ambayo itamfanya akae kwenye nafasi yake. Sasa baada ya Officer Andre kufanikisha operation yake, wakawa wameenda kujipongeza. Huko sasa kwenye kujipongeza akakutana na mwanamke mmoja hivi, akatokea kumuelewa, akamfuata yule bibie, wakawa wanaongea kama watu ambao wamefahamiana kwa muda mrefu, piga story, waka vibe na nini. Officer Andre akatupia sound, yule mwanamama akajaa kwenye mifumo ya Officer Andre, na mwisho wa siku akaondoka naye, akakodisha naye hoteli nini, wakaenda kukinukisha kama kawa. Sasa asubuhi ilivyofika, Officer Andre anaamka, picha linaanza kwanza, yule mwanamama hayupo, lakini anajisikia vibaya kinoma noma, yani anajisikia ni hangover ambayo hajawahi kuisikia before. Sasa kumbe yule mwanamama alimwekea madawa ya kulevya kwenye glasi ambazo walikuwa wanakunywa pombe nini, wanashtua kujipongeza na nini, alimwekea madawa ya kulevya, Officer Andre akazima. Sasa kwenda kucheki pia kwenye draw, anakuta bunduki yake na badge ya polisi haipo. Sasa ikabidi afanye kwenda kuripoti ofisini kwake kwamba bana, mimi nimechezewa kamchezo, baji yangu na bunduki haipo. Alafu tunakuja kumuona yule mwanadada anakumbatiana na anti yake Franklin Saint yule Louis. Maana yake moja kwa moja mwanadada ametumwa na kina Franklin Saint kwenda kuhakikisha kwamba anamchezea kwa kamchezo Officer Andre. So kufika kule mkuu wake wa kazi akawa hataki kumuelewa kabisa, afu ukizingatia Officer Andre ni mtu mweusi, kwa hiyo mkuu wake wa kazi akawa anashindwa kumuelewa. Anamwambia kwa hiyo yani unakuwa mzembe kiasi hicho mpaka unapoteza baji na bunduki ya ofisi. Lakini pia kwenda kumfanyia drug test kwenye mfumo wake akakuta bana ana madawa ya kulevya. Kwa hiyo akashindwa kabisa kumuelewa, akamwambia kuanzia sasa hivi umesimamishwa kazi paka further notice, yani paka tukupe taarifa nyingine tena. Kwa hiyo umesimamishwa, akawa suspended. Kwa hiyo Franklin akawa amefanikiwa kumuondoa Andre kwenye mchezo. Biashara yake na Teddy McDonald ikawa inaendelea kama kawaida. Jamaa pia akaamua kuachana na biashara ya mtaani ili aweze kufocus na masoko makubwa, yani kuwauzia wale wateja wakubwa wakubwa madawa ya kulevya. Sasa siku inayofuata jamaa akiwa anatoka kwenda kwenye shughuli zake kama kawaida, akakutana na Officer Andre. Sasa kabla hajaingia kwenye gari akasimama kwanza akamwangalia Officer Andre pale, alafu akamchekea, maana yake yani anajua kila kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo moja kwa moja Officer Andre akajua ule mchezo aliochezewa kwa namna moja au nyingine Franklin Saint anahusika. Kwa hiyo alichoamua kukifanya, akakutana na ofisa mwenzake ambaye anaitwa Officer Nix, wakapanga jinsi ya kumkamata Franklin Saint. Kurudi nyumbani kwake akashangaa muoni binti yake Melody, ikabidi amsubirie hadi akapitiwa na usingizi kwenye kochi. Kuja kushtuka nakuta bado binti yake Melody hajarudi na huwa sio kawaida yake kulala nje. Kwa hiyo akahisi tu kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwenda kuchukua funguo zake za gari ili atoke akamtafuta, anakuta pia funguo hazipo, maana yake gari lake pia halipo. Jamaa kazidi kuchanganyikiwa. So alichoamua kufanya ni kuripoti kwa washikaji zake kina Officer Nix ili wafanye mpango wa kumtafuta Melody na gari lake. Kwenye kuuliza ulizia kuna mtu akamwambia kwamba alimuona Melody akirudi nyumbani, lakini baada ya muda kidogo akaondoka. Ndio ule muda sasa ambao jamaa alikuwa amesinzia, kumbe Melody alirudi alafu akaondoka. Ndio akaondoka na funguo za gari. Wakati wanaendelea kuongea, mara simu ikaita, wakaambiwa gari ambalo analitafuta limeonekana sehemu. Kweli ikabidi waende eneo la tukio. Sasa kufika pale kwenye eneo la tukio akafanikiwa kuliona gari, lakini lilikuwa limechinjwa chinjwa, limebaki scraper tu. Alafu hapo hapo Andre akaona kucha moja ya bandia ambayo ni ya Melody. Basi moja kwa moja akajua tu binti yake hayupo salama, na mbaya zaidi hakuna mtu mwingine wa kumsaidia isipokuwa Franklin Saint ambaye ana uadui naye. Lakini mwisho wa siku atafanyaje sasa? Akaamua tu amfuate Franklin, akamuelezea kila kitu kwamba Melody ajulikani alipo. Sasa licha ya kwamba Franklin na Andre ni maadui, lakini akaamua tu kumsaidia Melody kwa sababu Melody ni demu wake, alafu pia ahusike na mchongo mzima ambao unaendelea kati yake yeye na Officer Andre. Kwa hiyo ikabidi waanze kuzunguka mtaa kwa mtaa kumuulizia kwa watu, na katika kuulizia ulizia akaambiwa Melody alionekana na demu wa Leon ambaye anaitwa Wanda. Sasa for the record, huyu Wanda alikuwa ni demu wa Leon, mshikaji wake na Franklin, na alikuwa anafanya nao kazi, lakini unfortunately akaanza na yeye kutumia hiyo crack cocaine akawa teja. Kwa hiyo ikabidi wamfukuze kabisa. Akaondoka akiwa anajua jinsi ya kutengeneza crack cocaine, akaenda kwa kina Manboy akawafundisha yeye na watu wake, alafu akawa anaishi huko ile anapata at least chochote kitu au anapata kitu cha kushtua. So baada ya kina Franklin kuambiwa kwamba Melody ameonekana na Wanda, ikabidi wamtafute Wanda ili waweze kumpata Melody. Kwa hiyo wakaenda hadi kwa Manboy. Mchizi akamwambia kwa sasa Wanda aishi tena kwake, alimfukuza ili kuepusha matatizo na Leon ambayo matatizo yenyewe pia anaingilia biashara. Sasa kwa sababu Wanda alikuwa ni teja, Manboy akaenda na kina Franklin hadi kwa majamaa fulani ambao pia wenyewe wanauza ile crack cocaine.
Ile kufika tu Franklin akaona t-shirt ambayo Melody alikuwa amevaa tena ikiwa na damu kabisa. Jamaa akapaniki kinoma, akagonga mlango, washikaji wakatoka. Jamaa anamwambia Franklin, kama hujaja kununua kitu hapa fanya uondoke. Franklin akawaulizia kuhusu kina Wanda. Majamaa wakaanza kucheka, wanasema ni mmekuja hadi hapa kisa kuulizia madem? Kina Manboy akawavaa washikaji, mnadhani tumekuja hapa kucheza au mademu wako wapi? Sasa Franklin kuona washikaji bado anajingatangata, akatoa oda wapigwe chuma wafe. Lakini kabla chochote hakijafanyika wakapigiwa simu, wanaambiwa Melody kaonekana. Sasa hapo ndo ikawa ponea washikaji, na hapa ndo tunapewa story ya jinsi ambavyo ilikuwa. Kumbe bana, Melody naye ameanza kutumia ile crack cocaine ambayo Franklin anaitengeneza. Na ile siku ambayo Andrew alifika akamkosa, kumbe Melody alirudi mzee wake akiwa amelala. Akanyata taratibu akachukua funguo za gari ili aende akatafute madawa. Lakini akiwa bado anatafuta pa kununulia, Wanda akaingia kwenye gari. Melody akamuuliza pa kupata madawa. Wanda akamwambia anajua chimbo lilipo, kwa hiyo inabidi waende. Kwa hiyo akaanza kufanya harakati za kwenda kununua madawa. Sasa kwa bahati nzuri kuna dogo ambaye anafahamiana na kina Leon akawa amefanikiwa kuwaona. Kweli kina Melody wakafika hadi kwa Pusha. Wanda akaingia ndani. Sasa baada ya muda kidogo majamaa wakatoka nje wakamshusha Melody kwenye gari afu akasepa nalo. Baada ya muda kidogo Wanda akarudi akiwa na madawa, maana yake yeye ndo ambaye amemuuza Melody kwa washikaji. Basi akatoka nje akamkuta Melody amepaniki kinoma noma. Akawa anamshawishi atulie, anamwambia gari lako litarudi tu, wewe tulia, acha kupaniki, njoo hapa tusizi. Kweli Melody akaungana na Wanda pale wakawa na sizi na nini, wakatoka hapo wakaenda skating, wakawa na vibe kinoma noma. Lakini wakiwa wanaongea, Wanda akaona necklace ambayo Melody alikuwa amevaa. Akaipigia mahesabu akaona hii nikipeleka kwa Pusha siwezi kupata hata kete moja kweli. Na kweli akamzima Melody alafu akasepa na ile necklace hadi kwa Sadali. Lakini majamaa kuona hiyo necklace wakamwambia bana, hii haina gharama yoyote, kwa hiyo huwezi kupata chochote hapa. Sasa wakati bado Wanda ana bargain bei pale, Melody naye akafika akiwa amewaka kinoma noma, sawa akili imesharudi. Akamfuata Wanda akampiga kinoma noma hadi shati lake likamwagikiwa na damu. Sasa kina Franklin wakaelekezwa hadi alipo Melody, ni kwenye jumba moja la mateja. Jamaa akamkuta demu wake amechakaa kinoma noma, alafu yupo zake anasizi. Ikabidi amchukue kinguvu akamuingiza kwenye gari akampeleka hadi nyumbani. Mzee anamuuliza Franklin, umempatia wapi? Jamaa akamwambia tu ingekuwa mimi ni wewe nisingemruhusu anipotee hata kidogo. Maana yake yani inabidi amuangalie kwa ukaribu sana, maana yake hali ni mbaya kinoma noma. Sasa hii issue ya Melody ni issue ambayo ilimuumiza zaidi hadi mama yake Franklin, kwa sababu amekuwa akimuona Melody tokea akiwa mdogo, alafu sasa hivi ndo amekuwa teja tena anatumia madawa ambayo kijana wake Franklin ndo anayatengeneza na kuyauza.